Pazuri kwa sababu sisi wengine tunakaa mahali pazuri na Mungu akaanza kulalamika. Wakati Mungu alipolalamika, maono ilitoka kwa watu tofauti. Miongoni mwao sisi ambao tulikuwa tumesimama hapa tukasema kwamba ni lazima tutakuwa na kanisa tofauti na lile ambalo tulikuwa nalo. Tutakuwa na mjengo ambao hata mtu akiona apendezwe nao, na wakati mtu mwingine anapopendezwa nao, hata Mungu pia atakuwa anapendeza nao. Bwana Yesu na asifiwe. Na tukawa na hiyo mpango. Hiyo mipango tulizindua hii mpango wa kujenga hili kanisa ilikuwa ni mwaka wa 2011. Tukaita injinia ambao ni marehemu kwa saa hii, ambao tumemuita akaanza kufanya quotation ya hili kanisa. Quotation ya hili kanisa, injinia alipomaliza alituambia kwamba hili kanisa lote kuisha, ili liishe lote litagharimu milioni 3.5. Pigia Bwana makofi. Huyo fundi kama injinia alituambia kwamba kanisa hili litagharimu milioni 3.5. Tulimuuliza hizo pesa zote zafika kivipi? Akatuambia kwamba msingi, the slab, kuanzia chini, kwa sababu hapa ni maji, itataka mawaya nyingi, ndiposa tuijenge hii msingi iwe msingi wa kudumu, na hii msingi itawagharimu pesa mingi hata kuliko kujenga juu. Semeni amen. Na sisi tukakubali ya kwamba vile ni wewe fundi na unataka jengo la Mwenyezi Mungu lisimame bila kuporomoka kwa njia rahisi, tumekubali. Na akatuambia hivyo, na tukaanza safari ya kujenga hili kanisa. Ilianza mwaka wa 2013. Tukawa sasa tunaanza harambee ya sisi kwa sisi katika hili kanisa. Hatukuita mtu yoyote kutufanyia au hatukuita mgeni yoyote kutufanyia harambee, mpaka ilipofika wakati tumemaliza msingi wa chini, tumepiga slabu hii, ndipo tukasema wacha tukatafute marafiki tafadhali wakatusaidie. Tukaenda tukaongea, tukatuma wakati huu Godfrey Ojambo alikuwa bishop, tukamtuma bishop na kwamba aenda tu at least aongee na mheshimiwa Ababu Namwamba akaje akatusaidieko. Huo mwaka ulikuwa mwaka wa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kwa moyo uliye sawa, Ababu akaja, tukafanya kula ya rambe, akatusaidia, tukapata pesa ambazo Ababu ametupa, kwa sababu harambee hiyo alituunganisha na kanisa mbili, hii yetu na kanisa la Elimu. Basi tukapata juu yake shilingi 200,000. Tulipopata 200,000, Ababu aligawanyisha katikati, akapatia wale shilingi 100,000, nasi pia tukapata 100,000. Hizo pesa ambazo tuliyokuwa nazo, nasi tukaanza kuchangia kidogo kidogo, ikatoa katika hapo kwa msingi wa hapa, ikafikisha paka wall kwa wall plate kule juu. Bwana Yesu na asifiwe. Semeni amen. Na hivyo hivyo tukawa na Wasamaria wema. Kwa kusema ukweli, Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu ndiye Mungu ambaye amefanya kanisa hili lijengwe hivi. Tulipofika juu na Tukasema ni nani tena atakayetusaidia? Basi marehemu akajitolea. Tukamwambia kwamba wewe ni rafiki yake Bwana Honorable Caspar. Okay. Bwana Honorable Caspar. Basi marehemu aliyekuwa Assistant Cardinal akaenda akaongea naye. Alipomaliza kuongea naye akaja akatuambia kwamba hilo paa la juu kwa upande wa mabati, wacha Mungu akiongea nami na nitawasaidia. Amen. Pigia Bwana makofi. Kwa roho nzuri huyu mtumishi wa Bwana akaja. Alipokuja akatusaidia hizi mabati, ndio ni tukaweka. Hali kadhalika tumesukumana tukapata hizo mbao, tumesukumana tukapata hizi madirisha. Sisi sasa wenyewe hatukuita mtu mwingine, tukapata madirisha, tukapata milango, na leo hivi tukasema tena, wacha Mungu aongee kama Mungu tena, tukaite mgeni mwingine ili atusaidie pia tusukume. Karibu sana, mtaamuka tukaribishe mheshimiwa mgeni, mheshimiwa Bwana David Wanga pamoja na chairman wa ODM Budalangi Sub County Bwana George. Karibu sana katika kanisa lako. Karibu sana mheshimiwa David. Tena upande mwingine yeye ndiye sauti wa Njala Bita, hata unapomwangalia anastahili kuwa mheshimiwa. Karibu sana bwana mheshimiwa. Karibu, karibu. Karibu chairman. Karibu, karibu. Karibu sana. Asante sana.